Tarumbeta ya matumaini imeshapulizwa na kitendawili cha mtafaruku wa IEBC hatimaye kuonekana kupata jibu baada ya mseto wa masuala telezi kupigwa msasa. Wawakilishi wa mirengo ya Jubilee na CORD kwenye kamati maalum ya bunge wanatarajiwa kujitosa ulingoni kulivalia njuga swala la IEBC punde tu mswada wa pamoja utakapowasilishwa na kuidhinishwa na bunge.
Yale mambo machache ambayo yalikuwa yamesalia tunataka tuyakamilishe kwa siku 2 ama siku 3 zijazo.
Mawili matatu yanayosalia kutatuliwa ni pamoja na msimamo wa CORD kwa vinara wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake na wenzao wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula watie sahihi makubaliano yoyote yatakayoafikiwa na kamati maalum ya bunge kabla hayajawasilishwa bungeni kuidhinishwa. Jubilee kwa upande wake inasisitiza ukarabati wa tume ya IEBC ni zoezi la bunge na hivyo basi jukumu la kuidhinisha mwafaka wowote ni la viongozi wa wengi na wachache katika bunge la seneti na lile la kitaifa. Kwa upande mwingine, viongozi wa Jubilee hawaungi mkono kufurushwa kiholela kwa makamishna wa IEBC, msimamo unaokinzana na ule wa wanaCORD.
Lakini kama referee anavaa uniform ya timu nyingine, sema hapana. That's why we are saying IEBC, IEBC.
Ndio tuketi chini tukubaliane kama Wakenya, wale watakaosimamia uchaguzi, kama kuna matatizo turekebishe, kama ni kubadilisha tubadilishe, ndio tuhakikishe kwamba tunatembea barabara ambayo inawaunganisha Wakenya.
Baadhi ya wanaCORD wanashinikiza wawakilishi watano walioteuliwa hapo awali kushiriki majadiliano wahifadhiwe, huku nafasi mbili zaidi zikitengewa chama cha KANU, huku kile cha Wiper kikipata mwakilishi mmoja zaidi. Wengine wanasisitiza ugavi sawa wa nafasi hizo, huku ODM ikipata nafasi tatu, nafasi mbili mbili zikitengewa Wiper na Ford Kenya. Maswala mengi yaliyoibua mkwaruzano wa kisiasa kati ya miungano ya Jubilee na CORD yamepigwa msasa, na linalosubiriwa kwa sasa ni kuwasilishwa bungeni kwa mswada wa pamoja ili kitendawili cha tume ya IEBC kiteguliwe na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao yang'oe nanga rasmi. Na huku hatma ya makamishna wa IEBC ikionekana kuamuliwa, Ahmed Issack Hassan na kikosi chake wamesema wako tayari kufunganya virago iwapo bunge litahiari. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.